Chumvi, chumvi ya mataifa.
Kwa kweli mimi nashindwa nizungumze nini?
Ni hatari.
Mimi sauti ya kutangazia ipo.
Lakini last week nilikwambia sauti huna ya kuimba.
Na kweli sauti sina.
Hauna kabisa.
Ila sauti ya kuongea ninayo.
Ya kuongea unayo, nakubariki.
Yes, natumai haujambo kabisa na karibu katika kipindi chetu pendwa cha Kioo cha Wiki. Naitwa Eddy Makala, niko pamoja na dadangu kipenzi kabisa.
Naitwa Jackline Japhes. Karibu.
Yes, Kioo cha Wiki, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumapili. Ni kipindi ambacho kinakuangazia baadhi ya matukio muhimu ambapo kwa namna moja ama nyingine hukuweza kuyaona au kuweza kuyahudhuria hapa kanisani. Basi sisi tunanyambua moja baada ya lingine na kisha tunakuletea mchanyato huo kwa usawa na uhakika kabisa. Dada Jackie.
Abe. Kaka Eddy, umependeza.
Niambie. Nashukuru Mungu. Unajua ukikaa ndani ya Yesu Unang'aa muda wote.
Unang'aa. Basi sawa, mpenzi mtazamaji, endelea kutufuatilia katika channel yetu ya YouTube, jina ni KKKT Ebenezer Shinyanga, lakini pia peji zetu za Instagram pamoja na Facebook jina ni moja tu, ni KKKT Ebenezer Shinyanga. Nenda pale ka comment, ka like, lakini pia upende na kushare kwa marafiki, jamaa na ndugu, ili na wao waweze kupata kitu ambacho umekipata wewe. Karibu uende pamoja nasi katika Kioo cha Wiki.
Yes, tumerejea tena, bado tuko live kupitia YouTube channel yetu ya KKKT Ebenezer Shinyanga, lakini pia usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ambao ni Facebook pamoja na Instagram kwa kutumia jina la KKKT Ebenezer Shinyanga. Tuandikie comment yako hapo, tuambie upo wapi, unatazama kipindi hiki ukiwa wapi, nasi tutafurahi sana na utakuwa umetisha kinoma noma. Dada Jackie,
Be.
wiki tumeianza kioo kimoja baada ya kingine.
Yes, mpenzi mtazamaji, wiki tumeianza na tunaanza na kioo cha kwanza.
Naam.
Na kioo chetu cha kwanza kinaitwa Morning Glory au tunasema ni Morning Glory.
Morning Glory, Yes.
Yeah. Na Morning Glory tunasema ni ibada ambazo zinakuwepo kanisani kwetu kila siku ya Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa. Muda ni saa 12 asubuhi mpaka saa 1 asubuhi. Ni lisali moja tu ambalo tunaenda kumkabidhi Mungu siku yetu tunapoianza, aweze kuenda pamoja nasi na kutenda pamoja nasi. Kadi wiki hii kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa tulikuwa na mtumishi wa Mungu anaitwa Mchungaji Tito Obed, ya, na alikuwa na somo lake zuri sana.
Obed.
Tunamshukuru sana, hii wiki imekuwa ya baraka sana. Tulikuwa na somo zuri sana linalosema ifahamu siku ili siku ikutumikie. Tuliamini ya kwamba wiki hii, na tunaamini hivyo kwamba wiki hii kila siku ipo kwa ajili ya mtu, sio mwanadamu kwa ajili ya siku, bali siku kwa ajili ya mtu. Kwa hiyo siku inabeba baraka. Tuliona siku inavyombariki mtu, tuliona siku inavyokuwa na baraka kwa mtu. Kwa hiyo ni jambo zuri sana. Tukaja tukaona uwezo wa nguvu za Mungu katika roho, tukaja tukaona neema ya Mungu na ulinzi wa Mungu. Kwa hiyo somo hili limetufanya kutusogeza mahali fulani, kuelewa siku, kwamba chochote sasa tunachokifanya kila siku ni muhimu sana. Mungu anakiona, Mungu anakibariki na Mungu anaachilia neema hiyo. Kwa hiyo wiki imekuwa ya baraka sana. Tumejifunza kuhusu siku, na sio tu kwa wiki hii sasa, kwa siku zote, maisha yote neno hili liishi.
Kweli kutokana na mafundisho ya mchungaji Tito, siku zipo za aina nyingi. Kila mtu anakuwa na siku zake.
Kabisa.
Kuna siku za baraka, kuna siku za
matatizo,
matatizo, kuna siku za neema.
Kabisa.
Kila mtu ana siku yake. Kwa haya mahubiri au haya mafundisho ambayo ameelezea mchungaji Tito yanaelezea kwamba tunazifahamu vipi hizo siku zetu. Kwa kama unahitaji kuzifahamu zaidi, sisi hatuna mengi ya kuongea, sisi tunanyambua moja baada ya nyingine kisha tunakuletea. Ingia katika YouTube channel yetu ya KKKT Ebenezer Shinyanga.
Yes.
Subscribe pale, tazama kipindi, utapata mafundisho yote ya Morning Glory kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa.
Kabisa. Ya, so mpenzi mtazamaji, Usisahau kucomment pale. Najua atakayeenda kutazama, ukishaangalia Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, utakuja unaniambia siku yako ni siku ipi. Je, ni siku ambayo utaumwa? Ni siku ambayo una baraka?
Yes.
Ni siku ambayo una neema? Ni siku ya aina gani siku yako? Mimi ninavyojua siku yangu ipo yenye baraka tele.
Yep.
Though matatizo yapo, lakini tulifundishwa namna ya kusolve hayo matatizo na ukaifurahia siku yako. Usisahau kucomment, kulike na kushare channel yetu ya YouTube ambayo ni KKKT Ebenezer Shinyanga. Mpenzi mtazamaji, karibu tena kwenye kipindi chetu cha Kioo cha Wiki ambacho kinakujia kila siku ya Jumapili, muda ni ule saa 3 usiku ambako tunakuletea habari zote. Lakini kwa sasa hivi tunaenda kuangazia kioo namba 2 ambacho kinaitwa mfungo na mkesha. Kaka Eddy, naomba nikuulize, ulishawahi kufunga?
Hapo ndo hapa tamu.
Ni kama umekohoa sana.
Nimekoa
Sijajua siri ya kikohozi.
kufunga, nilishawahi kufunga lakini haikunichukua muda.
Haikuchukua saa 6 tu kuisha habari yako.
Kwa heri. Natamani sana, natamani niweze kupata ile ability nzuri sana ya kufunga.
Unajua kwanza kufunga ni neema.
Ndio ni neema, lakini pia ni afya.
Yes. Na kuna wale ambao tunasema ukifunga, kuna siku ambayo ukiamka kaedi, kwanza inakuwa hivi, unaamka asubuhi na shughuli zako, ukimaliza shughuli zako unaosha vyombo ndani na nini na nini, hiyo saa 7. Ukikaa sijui kidogo kwenye TV saa 9, ukikaa kidogo saa 12, haujala. Haujafunga ila haujala. Sasa amka asubuhi, sema Baba Mungu wa mbinguni, leo mimi nafunga. Saa 4 tu njaa inauma. Saa 4 kakaidi njaa inauma.
Si mimi peke yangu, si mimi peke yangu dada yake, sawa?
Njaa inauma. Kwa kweli tuko wengi
Hata wanaotazama sasa hivi tuko wengi ambao kwenye tuna changamoto ya kufunga.
ya kufunga.
Mimi by the way ni swala tu la kiafya ndio linanifanya ni mimi nishindwe kufunga.
Lakini jitahidi unafunga angalau kwa masaa.
Walau sawa, huwa na nikiwa kwenye maombi yangu muhimu zaidi, huwa natenga hata siku nzima ya kufunga. Sawa, natenga siku yangu ya kufunga, hata kama ni moja inanitosha, kwa sababu najua labda nikizidisha zaidi ya hapo naweza nikaleta shida nyingine tena.
Utaumwa. Okay.
Lakini natamani sana niwe kwenye hiyo system nzuri ya kufunga. Kwa wiki hii kwa kuna mfungo wa siku 3 ambao ulianza siku ya Jumatano mpaka Ijumaa.
Sawa, basi Mungu akubariki. Yes. Ijumaa watu walifunga.
Yes, watu walifunga, lakini pia Ijumaa tulihitimisha kwa maombi mazito pamoja na mkesha.
Watu walifunga. Yes, na mkesha huo ulikuwepo unawasisitiza au unawaleta watu karibu na Mungu.
Yeah.
Maana watu walikuwa wanaomba, wanaabudu, wanaongea shida zao na Mungu. Unajua kuna ile unatamani kuongea na Mungu, ile utaongea naye wakati gani, muda gani. Na tunasema maombi ya usiku yanakuwa kumetulia.
Yeah, kuna hali fulani ya utulivu.
Watu wamelala, malaika wanafanya kazi zao
Ndio. Lakini ndio muda mzuri pia kusambaratisha ngome za shetani, kwa sababu hata wao ndio muda ambao wanatumia kuzurura zurura.
kabisa.
Kwa sababu shetani tabia zake ni kuzurura zurura, kuzurura mtaani.
Kuhangaika, kuzurura mtaani.
Kwa hiyo ndio muda ambao wa kwenda kuharibu na kubomoa zile ngome zote. Yaani akija saa 6 usiku, saa 7 anakutana na moto tu, muda wote ni makombola tu yanatumwa.
Yes, kwa hiyo ndio maana kwa wale ambao hawakuhudhuria mkesha, kwa kweli hata marafiki zangu nilikuwa umeamkaje, ambia yani ule usiku nimelala sana, nimelala vizuri, nimelala kwa afya. Kumbe walikuwa kuna watu walikuwa wamekaa hapa wanafanya maombi kabisa, kazi ya ulinzi ya.
Yeah. Wanafanya kazi ya ulinzi, hiyo ni kazi ya ulinzi pia. Lakini pia dada Jackie, katika mfungo huo ilikuwa ikifika jioni kabla ya kwenda kufungulia, Mchungaji Tito aliendelea na somo lile lile alikuwa anatumia kwenye Morning Glory.
Yes.
Yeah, ilikuwa nasema
Ijue siku yako na ikutumikie.
yeah, ijue siku yako na ikutumikie.
Ikutumikie. Yes.
Kwa aliendelea na somo hilo pia na maombi. Sawa? Lakini tunakuja siku ya Ijumaa ambayo tulikuwa tunahitimisha mfungo, kulikuwa kuna mkesha ambapo mchungaji Mkiramweni, mchungaji mkuu, chaplain mkuu, alifundisha, lakini alipiga maombi mazito.
Yes.
Si unaelewa kama unavyosema maombi mazito?
Maombi mazito kabisa.
Maombi mazito. Sawa?
Yeah.
Kwa ajili ya kusindikiza ule mkesha mpaka Alfajiri.
Mpaka alfajiri.
Yeah.
Na watu wa alfajiri wakaamka na mibaraka yao. Kwa kweli Mungu awabariki.
Na mibaraka yao.
Mpenzi mtazamaji unaotutazama sasa hivi, unaweza kwenda YouTube ukaangalia hii mifungo ilikuwa ya namna gani. Nenda kaangalie pale watu walivyokuwa wakimshukuru Mungu, wakiomba, na ilikuwa ikirushwa mubashara kupitia chaneli yetu ya KKKT Ebenezer Shinyanga.
Yes.
Nenda pale ka comment, ka like, lakini pia usisahau kusubscribe kama wewe hauja subscribe kwenye chaneli yetu, na sisi tutabarikiwa pamoja na wewe
Tumerejea tena, bado tuko live kupitia YouTube channel yetu ya KKKT Ebenezer Shinyanga.
kabisa. Yeah.
Mimi naitwa Eddy Makala na kipindi chako pendwa kabisa ni Kioo cha Wiki, kipindi ambacho kinakuangazia matukio muhimu ambayo kwa namna moja ama nyingine hukuweza kuhudhuria ama yalikupita, basi sisi tunakuletea moja baada ya jingine.
Yes.
Tuende kioo namba 3.
Kioo namba 3 tunaongelea malaika wa Bwana. Unawajua malaika wa Bwana wewe?
Malaika wa Bwana.
Sina uhakika kama unawajua.
Mimi nawajua.
Mpenzi mtazamaji, unawajua malaika wa Bwana? Tunapoongelea malaika wa Bwana tunaongelea watoto, the gifted, the God gifted. Hao watoto ambao ni wabarikiwa, watoto wa Mungu ambao tunaongelea wako katika harakati.
Yes. Na wiki hii dada Jackie, watoto wameanza kufanya maandalizi kwa ajili ya sikukuu yao pendwa ya Mikaeli na watoto.
Yes. Sikukuu yao pendwa na watoto. Ile sikukuu kaedi, mimi kwa kweli ilikuwa kwangu ilikuwa tamu kuliko hata Christmas, kwa sababu unavaa kama malaika, unavalisha yani kwa sisi sasa tuongelee sasa, mimi naongea na mtazamaji, wale watoto wa kike. Ukiwa na kitoto chako cha kike, siku hiyo tunavaa nguo zetu nyeupe, viatu vyeupe, so kama unaenda kupata kipaimara unakuwa kama kamalaika.
Yes. Yeah. Sijajua kama utaratibu kama miaka ya hivi karibuni kama bado upo vile vile.
Yeah.
Sina hakika.
Yeah.
Lakini sisi kwa kipindi chetu ilikuwa ni mnapiga white.
Yes.
White, tunavaa shirt zetu nyeupe, tunavaa suruali za kitambaa nyeusi na viatu we.
Kabisa. Ila nyie mtakuwa watu wa 90 eti.
Ninakwambia mimi nishakwambia mimi nimeenda age.
Umeenda eji. Alafu mtu anatuambia sisi watoto 2000 hamuelewi, tunaelewa na tunakwambia tunaelewa.
Nimeenda age.
Sasa Kaedi Mikaeli na watoto imekaje?
Yeah. Mikaeli na watoto wameanza kufanya maandalizi. Sawa.
Yes. Yeah.
Na shughuli kabisa inatarajiwa kufanyika tarehe 29 mwezi huu wa 9 mwaka 2024, yep.
Mwezi huu. Okay. Yeah.
Na itafanyikia hapa.
Hapa hapa kanisani.
Hapa hapa kanisani.
Kwa hiyo ngoma iko hapa hapa.
Hapa hapa.
Mtazamaji, sio ya kukosa hii, sio ya kukosa kabisa.
Yeah.
Yeah.
Hii sio ya kukosa. Na watoto wanafanya maandalizi tofauti tofauti, wana nyimbo, wana ngonjera, wana mashairi, wana mistari ya moyo.
Wana mistari ya moyo watoto.
Huwezi amini kuna juzi nimebahatika kufanya interview na watoto.
Watoto.
Bwana watoto wanatiririka mistari ya moyo.
Yes. Ni hatari.
Huwa wananifurahisha sana, na leo naenda kuwagusia kitu kidogo tu, mistari ya moyo. Wanafanya vizuri sana hawa watoto, na mimi pia huwa napendezwa nao. Huwa mnajisikiaje pale mnaposoma mistari ya moyo hapo mbele ni madhabahuni hapo?
Furaha.
Furaha kabisa. Na wewe pia Gracious?
Imani.
Unajisikia imani? Wow. Anajisikia imani. Helena, na wewe unajisikiaje ukisoma mistari ya moyo pale mbele?
Vizuri.
Nisikia vizuri. Okay, sawa. Nataka nikasikie mmoja baada ya mwingine mstari wake upi wa moyo huwa anaupenda sana na atautaja. Mstari wako wa moyo upi ambao unaupenda zaidi?
Zaburi 122 mstari wa kwanza.
Zaburi ya 122 mstari wa kwanza. Wanasemaje?
Anifurahi waliponiambia na twende nyumbani kwa Bwana.
Amen. Unasikia vitu hivyo. Upi wa moyo huwa unaupenda?
Zaburi 3 mstari wa kwanza.
Zaburi 3 mstari wa kwanza inasemaje?
Bwana, watesi wangu wamezidi kuwa wengi, ni wengi wanaonishambulia. Amen.
Amen. Mnasikia vitu hivyo. Helena, niambie wewe mstari upi wa moyo ambao unaupenda?
Methali 3 mstari wa 9.
Wa 9. Wewe inasemaje?
Heshimu Bwana kwa mali zako na kwa malimbuko ya mazao yako, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashindikizo yako yatafurika divai mpya. Amen.
Amen.
Mtazamaji, karibu tena kwenye kipindi chetu cha Kioo cha Wiki ambacho kinakujia kila siku ya Jumapili, muda ni saa 3 usiku. Kiko live katika channel yetu ya YouTube ambayo ni KKKT Ebenezer Shinyanga, lakini pia unaweza kupata taarifa mbalimbali kupitia page zetu ambazo ni Instagram pamoja na Facebook. Jina ni moja tu, KKKT Ebenezer Shinyanga. Nenda pale ka comment, ka like, lakini pia usisahau kushare kwa marafiki, ndugu na jamaa. Lakini pia kama wewe hujaweza kutusubscribe, basi nenda pale ka subscribe na utabarikiwa na sisi tutabarikiwa na wewe. Karibu kwenye hichi kipindi ambacho kinakuangazia matukio haya, na muda huu tunaenda kuangalia kioo namba ngapi kaka Eddy?
Kioo namba 4.
Yes, kioo namba 4
Kioo namba 4 ambacho ilikuwa ni uchaguzi wa idara
ya wanawake. Wanawake sasa nafasi yangu mimi.
Hiyo nafasi yako. Wacha ni mwache ajidai kwa sababu ndo nafasi yake. Acha atambe. Mimi wacha nikae pembeni kwanza.
Naomba kwanza niulize swali la kizushi. Hivi kuna idara ya wababa kanisani?
Ngoja kwanza, mimi umenichanganya.
Idara ya wababa.
Idara ya kina baba. Idara ya kina baba, idara ya kina baba.
No comment. No comment.
Nitakujibu baadaye.
No comment. Okay.
Nitakujibu baadaye.
Mpenzi mtazamaji unayetutazama kwa wakati huu, tuongelee idara ya wanawake ambayo ilikuwa na uchaguzi ambao tulichagua viongozi mbalimbali ambao wataweza kututumikia kwa miaka 4 inayokuja.
Yes.
Yes, kaka Eddy, wanawake tuna baraka. Alafu ukijua wanawake ni hazina kubwa ndani ya kanisa. Sijui unaelewa?
Naelewa.
Yes, yeah. Kwa hiyo katikati ya wiki hii tumeweza kufanya uchaguzi na tumechagua viongozi mbalimbali. Kuna viongozi ambao wamepisha, muda umeisha, kuna viongozi ambao wameingia, lakini pia tumepata neema, kuna viongozi ambao wamerudia tena kwenye huo uchaguzi, wamepita tena. Tumeweza kupata mwenyekiti, katibu, msaidizi na wale wengine wengine.
Yeah.
Yeah.
Na dada Jackie, sisi hatuna mengi ya kuongea sana hapa.
Kabisa.
Sawa? Tulituma ripota wetu mmoja.
Alienda.
Tuna ripota mmoja.
Tuna tena sio mmoja, tuna maripota kila tukio. Kila tukio lina maripota wake.
Kila tukio lina maripota wake.
Kabisa.
Kwa hiyo ripota wetu alikuwa eneo la tukio akishuhudia uchaguzi mzima na mwanzo mpaka mwisho.
Yes.
Na pia alibahatika kufanya interview, sawa?
Kabisa,
Alifanya interview pamoja na mwenyekiti Aliyopita, mwenyekiti mpya, katibu, pamoja na washirika wengine ambao walishiriki katika ule uchaguzi.
alopita. Pia, na msaidizi wake. kupiga kura.
Yes.
Yeah.
Yes, lakini pia kuna mwenyekiti mkongwe kuliko wenye viti wote.
Yule mama.
Yule mama Makundi.
Wanamjua hawa basi, wanamjua. Eti mnamjua?
Nani ameenda misimu takriban mitatu.
Misimu mitatu.
Yeah, takriban misimu mitatu.
Ameupiga mwingi. Mama umeupiga mwingi.
Sana.
Yeah.
Ameupiga mwingi sana. Kwa hiyo ingia YouTube channel yetu. Sisi tutaongea mambo mengi sana. Nenda kwenye channel yetu ya YouTube KKKT Ebenezer Shinyanga. Ingia pale, tazama kipindi maalum. Ripota yetu alifanya kazi moja nzuri sana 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 sana. Alafu tuandikie ujumbe wako, umeonaje? Mambo yameendaje? Na utakuwa umetisha sana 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 sana. Bado tuko live kupitia YouTube channel yetu ya KKKT Ebenezer Shinyanga, lakini pia dada Jackie wasiache kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ambayo ni Facebook pamoja na Instagram kwa kutumia jina KKKT Ebenezer Shinyanga.
kabisa,
Utatupata, tuandikie comment yako na mambo yatakuwa bam bam. Tunaenda kioo namba 5 dada Jackie.
Kioo namba 5.
Yep.
Kioo namba 5 Kaedi kinaangazia ibada za Jumapili.
Ibada za Jumapili.
Yeah, na ibada za Jumapili kwanza zinakuwa na mibaraka yake.
Yes. Ndio.
Na ukizingatia leo ni Jumapili.
Ndio.
Jumapili haijaisha bado.
Haijaisha.
Na usione giza, Jumapili haijaisha.
Jumapili bado haijaisha.
Haijaisha.
Yes. Ibada zilikuwepo ibada mbili.
Kabisa.
Ibada ya kwanza ambayo imeanza saa 12 kamili mpaka saa 2:30.
Yes.
Na ibada ya pili inaanza saa 2:30 mpaka Yeah.
saa 5. Yeah.
Sidhani kama unaweza ukashindwa kuhudhuria kati ya hizo ibada mbili. Ukishindwa ibada ya kwanza, hudhuria ibada ya pili na mambo yatakuwa mazuri kabisa. Moja kwa moja, dada Jackie, ibada ya leo umeionaje?
Ibada za leo kwa kweli zilikuwa na baraka zake. Kwanza zilikuwa na kwaya ambazo zimehudumu. Tukiongelea kwaya, tulikuwa na kwaya tatu siku ya leo.
Yes.
Kulikuwa na kwaya tatu, bila kusahau kwaya ya vijana. Kwaya ya vijana leo ilikuwa ni moto, ilikuwa ni moto, ilikuwa ni fire.
Sisi ni nuru,
Nuru ya ulimwengu.
Ile nyimbo inanibariki sana.
Hatari sana.
Sisi ni nuru, nuru ya ulimwengu. Sisi ni chumvi, chumvi ya mataifa. Tumulike, tumulike, tuangaze, tueleze.
Ya, na lakini pia katika ibada hizi tulikuwa na watoto, tumebarikiwa kupata watoto ambao wana misingi ya kibibilia.
Ndio.
Ya, misingi ya kibibilia, watoto wanasoma mistari mpaka washarika wenyewe wanabarikiwa kuwa na watoto wale ndani ya kanisa.
Amen.
Ya. Lakini pia kitu kingine kaidi cha tofauti ambacho kimetokea kwenye ibada ya leo ni maombi ya watoto, ambako mwishoni mwa ibada mchungaji ameweza kuwaita watoto wote ambao actually wanaenda kufanya mitihani.
Ndio.
Ya, watoto wetu wanaenda kufanya mitihani next week, na aliweza kuwaombea, kuwaondoa hofu. Unajua watoto wana hofu mitihani ya taifa, unakuwa na uoga, ya unatia na hofu.
Yeah. Mtihani unatia hofu sana. Mimi mwenyewe mpaka leo naogopa sana mtihani.
Ya, kwa kweli amewaombea na tunasema Mungu aende kutia mkono wake pale, watoto watafaulu.
Yeah.
Na wewe mama, baba, ndugu, jamaa uliyeko kule unatuangalia, endelea kuwaombea hawa watoto. Mungu ana jambo kubwa ameweka ndani yao na wao wataenda kufanya vizuri mitihani hiyo.
Yes.
Yes.
Upande wa mahubiri,
Upande wa mahubiri kwa kweli tulikuwa na mtumishi Yohana.
we kaupiga mwingi, kauchapa, kautandika.
Ameupiga mwingi, ameupiga mwingi kwa kweli. Kautandika. Mimi kwa kweli kwa leo.
Yeah. Ukitaka kufaidi haya yote, ingia katika YouTube channel yetu ya KKKT Ebenezer Shinyanga.
So.
Utakuta kila kitu hapo, ibada zote kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Mpaka mwisho kabisa.
Ukitaka Morning Glory utaikuta hapo. Ukitaka vipindi vyote ambavyo tumevizungumza hapa utavikuta mle. Nenda tembelea.
Yes.
Sisi tunanyambua, tunakuletea mchanyato huo.
Mchanyato, umenifundisha mchanyato.
Mchanyato.
Yes.
Basi sasa dada kama tuna la ziada.
Kwa kweli mimi la ziada nililonalo moja tu ni kuwashukuru wapenzi watazamaji wanaotutazama wakati huu. Kwa kweli ninawapa maua yenu, lakini muendelee kusubscribe kwenye channel yetu. We need you, we need you.
Yeah.
Tuendelee kusubscribe channel yetu, lakini pia tusiache kucomment. Usiache kucomment my dear, usiache kusubscribe, usiache kulike, lakini pia nenda kashare kwa ndugu jamaa na marafiki na wao waweze kupata baraka hizi ambazo tunakuletea wewe pale ulipo. Yes.
Lakini pia dada Jackie, tusisahau kutoa pongezi za dhati au shukrani za dhati kwa waandaji wa kipindi hiki. Timu nzima ya media ikiongozwa na Director Sibu ambaye anasimamia mchakato mzima huu wa hiki kipindi na vipindi vingine vyote ambavyo vinaonekana katika YouTube channel yetu.
Yeah. Yeah. Hakika. Yes.
Lakini pia nyuma ya kamera
Tuko na Baba Emmanuel Liza, Mr.
Emmanuel Liza aka Mr TikTok.
TikTok au kijana mpole.
Kijana mpole.
Kijana mpole.
Lakini pia pongezi zingine ziende kwa mkurugenzi.
Sound. Yeah.
Mkurugenzi ambaye ni Chaplain mwenyewe, Baba Mkiramwene.
Chaplain mwenyewe. Baba Mkila Mwene.
Lakini pia watu wa sound, Mwalimu Isaac pamoja na Mwalimu Martin, maua yenu ya kutosha yaweze kuwafikia.
Yeah. What a sound. Yes.
Tunawapenda sana na tunawahitaji sana siku zote za maisha yetu.
Za maisha yetu au ya kwao?
Na vipindi vyetu wote kwa pamoja, wote wote kwa pamoja.
Maisha yao, maisha yetu. Maisha yetu wote. Kwa hiyo Mungu awabariki sana, na tunawacha tu na kawimbo
Waa, kawimbo.
Au kwa kuwa hujui kuimba.
Ulikuwa nami Eddy Makala, yeah, ambaye tumekuletea kipindi hiki kuanzia mwanzo mpaka mwisho pamoja na dada yangu kipenzi kabisa.
Yes, mimi ni Jackline Japhes ambaye nilikuwa nawe kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tukutane tena siku ya Jumapili, muda na wakati ni ule ule, ndani ya channel yetu ya YouTube KKKT Ebenezer Shinyanga. Karibu.
Sisi ndo wale vijana wa Mungu, hodari, imara, shupavu, tuliokombolewa kwa damu ya Yesu Mwokozi, Mungu mwenye nguvu, na tumeandikiwa kwa sababu tunazo nguvu.